Kila mara tunapozungumzia tunazungumzia watu wetu hasa vijijini, kutumia miti, kuni, kupikia chakula na kadhalika, na tunasahau kwamba kuna makampuni makubwa kutoka nje pia wanavuna miti na wanasafirisha. Wao pia wanaleta uharibifu mkubwa wa mazingira. Tunasahau pia kwamba haya makampuni ya madini pia wanaharibu mazingira. Haya hatuzungumzii sana kwa sababu hatuna uwezo, hatuna ubabe wa kuweza kuzuia hiyo, lakini kudhibiti watu wetu tunaweza tukadhibiti, lakini kuwadhibiti hao wanaotoka nje tunawakaribisha kama wawekezaji. So hapa kuna mgongano wa mawazo. Hiyo ni muhimu sana, kwa sababu ukitaka kudhibiti uharibifu wa mazingira yanayotokana na watu wetu kutumia kuni, lazima uwapatie nishati badala. Hapa tumeshindwa kabisa. Sasa je, unawaambia nini? Wasipike? Wafanyeje? Unaona, hawana uwezo mwingine, na sisi wenyewe tumeshindwa, serikali zetu zimeshindwa. Hii ni moja. Ya pili ni kwamba jambo lingine limejitokeza kwenye mkutano huu, ni wazi kabisa kwamba huwezi ukasimamia mali asili yako kama huna ujasiri wa kuweza kusimamia kwa umoja dhidi ya wale kutoka nje, hasa ubeberu. Kama huna uwezo huo, kama hutaweza kusimamia mali asili yako kwa manufaa ya wananchi wako, na huwezi ukafanya hivyo bila kuwa na support ya watu wako wenyewe. Watu wako wanaelewa. Jambo la tatu la elimu. Kila mara tunajua elimu kwa watu, lakini watu wanaotoa elimu lazima waelimishwe wao pia, sio? Jambo hili limejitokeza kidogo na hakuligusia sana. Kwa viongozi wenyewe hawana elimu hiyo, hawaelewi. Sasa wanaenda kuwaelimisha wananchi. Kabla ya kuwaelimisha wananchi, nyie wenyewe mjielewe vizuri, mielimishwe. Asante.
Swala jingine lililogusiwa ni la ongezeko la watu kuwa la kasi sana ambalo linaathiri mazingira.
Kweli?
Ongezeko la watu limekuwa kubwa sana katika Afrika. Hili wewe unalitazamaje?
Hii ni kisingizio. Ongezeko la watu ni kisingizio. Ni sawa, lazima tuwe na sera, lakini nafikiri wenzetu wa China waliwahi kusema kwamba kila mtu anazaliwa na mdomo moja, lakini mikono miwili. Wote tutumie mikono yao kufanya kazi. Sidhani kama tutashindwa kuwalisha watu wetu.
Subscribe MCL Digital.